Billnass kufuatia kile kilichotokea tarehe 29 mwezi wa 10 2025 katika uchaguzi mkuu wa rais, madiwani na wabunge, duka lake la Nengatronics kuweza kuchomwa na vijana waliokuwa wakiandamana. Billnass ameweza kujiondoa Instagram. Asivyo ukiingia kwenye mtandao wa Instagram uka search hapo Billnass utakuta profile yake haipo. Wanasema this profile is not available, kwamba hii profile haipo. Jamaa ameweza kujiondoa Instagram baada ya hizo vurugu kuweza kutokea na duka lake kuweza kuchomwa na la Nengatronics ambalo lilikuwa likijihusisha na kuuza simu aina ya iPhone, kitu ambacho watu wengi wamekuja na kuanza kutia neno kufuatia hicho ambacho Billnass ameweza kukifanya cha kujitoa mitandaoni nadhani kwa muda ili awe sawa, kwa sababu tunafahamu pale ambapo unakutwa na janga kama hilo, biashara yako ya mamilioni ya pesa kuweza kupigwa moto, kuweza kuunguzwa, kiukweli, bila kuwa na utulivu wa akili unaweza ukajifanya hata kitu kibaya. Kwa hivyo jamaa ameamua kujitoa kwanza mitandaoni ili aweke sawa vitu vyake, labda hapo baadaye atarudi. Lakini kwa sasa Billnass ukipita kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram ukasearch hapa Billnass, basi utaambiwa this profile is not available. Manake ni kwamba hii profile ambayo nitafuta haipo. Jamaa kaweza kujitoa. Kwa hivyo ni kazi kweli kweli. Ni kazi kweli kweli. Kila mmoja ana andika lake, kila mmoja anazungumza. Wengine wapo wakimpa pole, lakini wapo wengine wakimkebehi kwa kila ambacho tunafahamu chanzo cha vijana kuweza kuandamana.